Tuliwachana na Uhuru Kenyatta, tukaenda kwa William Ruto kwa sababu sisi ni waungwana na sisi ni watu wazuri. Huyu Kalonzo tutatembea na yeye. Hakuna mtu ametoa ahadi nitaunga huyu mkono ama yule. Tumekubaliana kwanza, kitu ya maana ni kukomboa Kenya, na lazima sisi tukuwe na watu ya kujitolea. Mimi mwenyewe ni mtu ya kujitolea. Sisi tukiunganisha watu wetu, tutaketi chini tukubaliane formula ile nzuri kabisa ambaye itafaulu ni gani, ni gani, ni nani atashikilia hapa, nani atashikilia hapa, ni formula gani. Tuko hapa na Kalonzo, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Fred Matiang'i, tuko na George Natembeya, tuko na Kalonzo pale, niko pale na wengine. Tutaketi chini tukubaliane. Kitu ya maana ni tufaulu ya kubadilisha uongozi wa Kenya. Na kwa hivyo mambo ya kwamba kuna mtu atachezea mwingine ama atamsaliti mwingine, hatuko hapo na hata hatujafika hapo. Saa hii ile kitu iko ni kutengeneza foundation ya pale mbele. Tungali tuko na miaka miwili pale mbele, ni foundation. Lakini hii foundation inatengenezwa kwanza, unatengeneza nyumbani, unaunganisha nyumbani, unamaliza, alafu unatafuta marafiki. Sasa pale Ukambani Kalonzo ameunganisha, pale Mlima nimeunganisha. Sasa sisi kwanza tumeungana, tumekuwa one block. Sasa tunaendelea kutafuta marafiki, na hiyo ndio kazi iko mbele yetu. So hatutaki tuanze kufikiria nani atabeba bendera, nani ataunga mwingine. Hatujafika hapo. Kwanza ni tusanye numbers ya kushinda. Unajua kikwetu yuko msemo ya kwamba huwezi gawa nyama na swara ako msituni. Umeanza kusema oh, mahindi ni yangu, oh, mimi ndio utapata mkono na ako msituni. Lazima tuwinde, tuweke mnyama hapa, sasa ndio tugawe. Kwa hivyo mimi nataka kutoa hakikisho ya kwamba mambo ya kudanganya watu, mambo ya kuchezea viongozi, hapana ya Riggy G, hapana ya watu ya mlima. Sisi ni waungwana na sisi tuko na record ya kwamba tulimwahidi William Ruto tutamuunga mkono na tukamuunga mkono na akafaulu. Kwa hivyo sisi tukiamua kitu, tukikubaliana kitu, sisi haturudi nyuma, sisi hatujifichii mtu yeyote, sisi ni watu straightforward, sisi ni watu honest, na hiyo ndio itatuelekeza tukiendelea mbele.
His Excellency, asante sana kwa majibu hayo. Kwa takriban miaka mingi iliyopita Raila Odinga amekuwa kama picha ya upinzani katika taifa hili, lakini kwa vile tunaona ama mwelekeo wake kwa sasa, tangu aanze kupigania kiti cha Afrika, akose kiti hicho, arejee tena, amesema atatangaza msimamo wake, lakini kwa maono ya wananchi wa Kenya ama vile tunavyoona kama wananchi, ni kama ameegemea upande wa serikali. Je, kuegemea upande wa serikali kwa Raila Odinga kutadhoofisha upande wa upinzani? Na pia ili tujibu maswali haya kwa pamoja, kumekuwa tangu miaka mingi ambayo imepita, ushikamano wa upande wa upinzani umekuwa ukienda tete sana, kwa sababu kila mmoja anataka kuwa ndiye anapeperusha bendera. Upinzani tunaoutarajia kutoka kwako Kalonzo Musyoka na wengine, pengine utakuwa na nguvu na msisimko kama ule ambao tumekuwa tukiuona wakati wa Raila Odinga ambaye amekuwa akiongoza upinzani kwa miaka mingi.
Sisi hatumwelewi Raila Odinga, na nimesema juzi nilikuwa na interview, hatujui vile anataka na tunangojea atoe msimamo ndio tujue vile tutakaa na yeye. Kama ataamua kuchafua legacy yake ya miaka hii yote na kuunga Rais William Ruto mkono, hiyo ni haki yake na sisi hatuwezi mzuia, lakini hiyo haina shida yoyote, kwa sababu zile kura alikuwa nazo ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo Musyoka, hiyo itakuwa imeondoka. Pale Kisii imeondoka, pale kwa mlima alikuwa na kura 1.1 imeondoka. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa sana atapelekea Rais William Ruto. Number 2, huyu Rais William Ruto amewachwa na kila mtu. Kanisa ambaye ziliunga yeye mkono zimemuondokea. Watu ya mlima tuliunga yeye mkono 3.5 million tumeondoka. Watu wako na payslip, hao wafanyikazi wote wakiwemo nyinyi wanalalamika sana, kila mtu ya payslip na payslip holders ni karibu 3.5 million wamemuondokea rais. Hii watoto wetu wa Gen Z ambayo watachukua kura karibu 9 million hawako na yeye. Hata Raila akimuunga yeye mkono tutamshinda. Mimi nataka nikwambie, itakuwa ni vile Raila ataamua. Kama ataamua asimame na upande wa Kenya, Atakuja tuketi tuulizane, atachezea wapi, ni wapi anaweza shika namba katika timu hii. Tuone mzee wetu ako na credentials yake, tunaweza fanya kazi na yeye akitaka. Kama atataka kuenda kumsaidia William Ruto ambaye amewachwa na kila mtu, ni haki yake, na sisi hatushughuliki. Sisi tuko na plan na ni nzuri, na tumesikiza Wakenya, tunajua Wakenya wanaangalia sisi kama viongozi tuwapatie plan. Wakenya wameamua ya kwamba William Ruto ataenda nyumbani, hiyo wameamua. Ile wanataka kujua kwetu kama viongozi, mumepanga namna gani ndio tuhakikishe ya kwamba tumeleta uongozi mpya ambaye itashughulikia Wakenya, ambaye itapunguza gharama ya maisha, ambaye itaheshimu Wakenya, ambaye italeta maendeleo, ambaye itahakikisha ya kwamba mahospitali yanafanya kazi, ambaye itahakikisha ya kwamba program ya health, ya insurance inafanya kazi. Hiyo ni jukumu letu. Kwa hivyo sisi tuko pale na tunatosha kuweka upinzani mkali kwa Rais William Ruto, na tunatosha pia kuunganisha Wakenya kuleta serikali mpya, Raila akiweko asipokuweko. Hatuna shida kubwa sana, itakuwa ni yeye amue which side of history he wants to be in. Kama anataka kuungana na William Ruto kufinya Wakenya, anataka kuungana na yeye kuendelea kuharibu nchi, hilo itakuwa ni jukumu lake. If that's the way anataka legacy yake iishe, it's up to him. Hiyo ni decision yake, lakini hatujafunga mlango. We are open, we are saying if ataamua to be on the side of Kenyans, we can have a discussion and see what role he can play in the liberation of our country. But irrespective of the decision he makes, sisi tuko sawa na tumepanga vizuri, na when we listen to the ground, hata nyinyi mko huko Ukambani mnasikia vile watu wanasema, na sio huko peke yake, ni kila pahali. Tuko sawa kabisa na tuko na mpango mzuri na tutafaulu na tutapata serikali mpya ambaye itaokoa nchi hii, ambaye itaweka nchi hii kwa ile barabara ambaye inafaa.
Mheshimiwa, kuna swali hujajibu vizuri. Hii ya sasa imeungana na Kalonzo. Uko na kesi kotini. If it goes all well, ni sawa kwako. Tunaweza tarajia hii kesi itakuondokea ama inaweza kufunga hata maybe. Kama itaenda hivyo, hii timu yote unaonga itakuwaje?
Sasa nikuulize, mimi niko na kesi kotini, imezuia nyinyi kuja hapa kunihoji? Hiyo kesi hakuna kitu imezuia. Hata nini, mimi naendelea, mimi ni kiongozi. Hata nikiwa na hiyo kesi inaendelea kotini, ukija pale kwangu kwa Wamunyoro kumejaa Wakenya wote wako pale, kwa sababu mimi ni kiongozi. Kesi hakuna kitu nazuia. Hii kesi hawezi simamisha Kenya. Sio mimi peke yangu Kenya, sio lazima mimi niongoze Kenya, lakini mimi niko na ushawishi, niwe na kesi niwe sina. Nikuulize, mwaka wa 2013 William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa na kesi ya mauaji na ubakaji, walisimama. Katiba ya Kenya iko very clear, my friend. Hakuna mtu takuzuia kusimama kiti yeyote kwa sababu uko na kesi ambaye haijakamilika kotini.
Lakini unajua mheshimiwa, hii ni kesi ya impeachment.
Lazima does not matter.
Tumeona ya Waititu, tumeona Sonko.
Hapana, ukiuliza yeye, kwa sababu ya Sonko ilikuwa concluded katika Supreme Court. Senator Karungo wa Thang'wa ako na kesi ya impeachment, lakini ni senator wa Kiambu. What the law says is that the right to vie for elective office is absolute as long as you have not exhausted the mechanisms available to seek for remedy. Nobody can stop you from vying for political office.